BeSmart, charge your brain.
Katika segment yetu ya kusoma kwa pamoja, kuna vitabu hivi tudiscuss kwa siku ya leo, tuviangalie. Kuna kimoja hiki kinaitwa Malezi Yenye Tija. Malezi Yenye Tija kimeandikwa na Chris Mauki. Nimejaribu kukisoma kama paragraph kama ya 80 na ngapi, sijakimaliza, ila na mpango wa kukimaliza ndani ya wiki.
Alafu kuna kingine hiki hapa cha Mikono Inayotenda Maajabu kilichoandikwa na Ben. Hii kitabu ni kizuri sana ambacho kinaelezea jinsi gani tunaweza tukafanikiwa
Katika kutumia mikono yetu. Kubwa kuliko ni kitabu hiki cha Chris Mauki, Malezi Yenye Tija. Tutakuja kukielezea kwa sababu mwandishi humu ameelezea kwenye kaya na familia jinsi gani wa malezi yenye tija kwa watoto.